Sura ya 11 Biblia inasema atayatazama mazao ya tabu ya nafsi yake na kufanya nini? Atayatazama mazao ya tabu ya nafsi yake na kulizika. Atayatazama mazao ya tabu ya nafsi yake. Maanake Yesu alipokuwa anapita msalabani, alikuwa anapita kwenye tabu, kwenye shida, kwenye maumivu, kusudi na shauku kubwa aone kile ambacho kimezinduliwa hapa jana. Sijaona watu wakimshangilia Bwana. Yaani Yesu amekaa anaangalia, anapoona kuna kitu chake kimezinduliwa, kimeamshwa, anasema anayatazama mazao ya tabu ya nafsi yake na kulizika. Maana yake sisi tukikaa nyumbani tusipofanya kazi yake,
Kwake ni maumivu, kwake hariziki, kwake anajisikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu kile alichokitabikia msalabani bado hakioni. Ni kama vile tumefungua huduma hii tukawa wa kawaida, tukaishi kama dini, tukafanya ibada za kama dini. Watu wanakuja wanaumwa, wanarudi, wanakuja na mapepo wanarudi. Kwa Yesu inamhuzunisha. Anasema nilishamaliza yote msalabani. Alipokuwa msalabani alisema imekwisha. Anashangaa kwa nini unaendelea kuhangaika, kuteseka. Ujue shida iko kwetu sisi ambao ametupa huo mzigo wa kufungua maeneo kama haya ili tulete kile ambacho Mungu amefanya nini? Mungu amefanya nini? Amekikusudia kwa ajili yetu. Kwa atatazama mazao ya tabu ya nafsi yake na kuridhika. Yesu amekaa jana, ameona tukio, na sasa na jana tumeahidi kabisa, tumesema moto unawaka. Hataki kuona maneno. Unajua Mungu tofauti na wanadamu. Wanadamu unaweza kumdanganya danganya ukamsema akafanya hivi, lakini Biblia inasema watu hao wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Na mimi. Haleluya. Kwa Mungu alizikagi na maneno, alizikagi na stori zile za jana. Mungu anachotaka ukisema nawasha moto, anataka kuona moto unaanza kuwaka Mlandizi. Apostle, unajua uko busy, wewe ni fundi, lakini moto ni nini? Umewaka. Kama ulikubali Mungu atakuita upambane na kazi, utapambana uhakikishe una balance. Sawa? Kuna watu wanateseka, wanahangaika. Tunataka kuwaonyesha ile nguvu ya msalaba, tunataka kuwaonyesha yale mazao ya Yesu Kristo anayoyataka kuyaona ili alizike. Tunataka Yesu anapokuwepo, anapoona wagonjwa wanakuja mahali hapa wanapona, watu wanakuja wamefungwa na mapepo, mapepo yanakimbia. Watu wamekuja hawaelewi, hawana jibu, hawana njia, anawafanyia njia. Hicho ndicho tunachotaka kukiona kupitia huduma hii. Tunataka kuona kitu kikubwa kinaonekana Mlandizi. Tumeongea muda mrefu, tumeomba kwa muda mrefu, miezi 10 tumejifungia ndani, tumeomba, tunaomba, tunaomba kwa ajili ya kuweka foundation kwa ajili ya kitu kikubwa kinachoenda kuzaliwa Mlandizi. Sasa saa imefika, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji,
Nyumba kwa nyumba, moto lazima wake, kila wanaoumwa lazima.